Shehena ya idea ulizokuwa kichwani ni kubwa, lakini kumbuka, kupata idea ni jambo moja. Money is a tool to facilitate your ideas to the reality. Na ndio maana shetani akikugonga kwenye utakuwa na idea. Yaani tukikusikiliza unasema mimi mke wangu nikipata hela ninajenga hapa ni hoteli moja, najenga hapa, unajua chumba kimoja kulala 50,000, vyumba vikiwa 10, nikipata haya idea nzuri unayo, hela baba. Hela. Nakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie milango ya kifedha. Idea zako zikafanikiwe, mipango yako ikafanikiwe. Mungu aliwasaidia kina Petro akusaidie na wewe, na hakuna kukata tamaa kwenye utafutaji, kitaeleweka tu katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Na ndio maana chini ya jua kila mtu ana stress ya hela. Usijifanye uko peke yako, kila mtu. Kwa nini? Tunataka majibu. Biblia inasema na fedha huleta majawabu. Sasa kuna vijana hivi, wanawake wa siku hizi bwana wanapenda hela, sio hela, wanapenda majawabu. Huo unaelewa? Ndio fedha. Sikiza, fedha imebeba majawabu mpaka ya uzee wako. Sio vizuri? Nikwambie, mwisho wa wewe kuhitaji hela ni siku ambayo roho yako na mwili wako umefanya nini? Vimetengana. Ndio watu wanapiga, mzee kashaondoka. Wanaenda tugawane hela zake, maana hahitaji tena hela. Siku ya mwisho kuhitaji pesa ni siku ambayo pumzi yako imekata. Na ndio maana Mungu anakutaka ufanye vizuri sana kwenye eneo pia la kifedha. Ndio itakuletea majawabu ya kustaafu kwako. Unastaafu vipi? Utaishije kwenye uzee? Nisikie vizuri sana. Utaishije? Sasa wazazi hapa na wanaume, wazazi hapa wa kike na wa kiume, mnisikie vizuri sana. Huwa mimi nawaambia watu hivi, ni kweli watoto wetu tunawapenda, si ndio? Ni kweli watoto wetu tunawapenda sana. Mungu ametupa. Na tutajitahidi sana kuwaendeleza na kuwasomesha, si ndio? Wafanye vizuri kwenye maisha. Ila ndugu, wewe usijisahau na wewe. Maana watoto hawa wanaweza kukushangaza. Wakija kukua na wenyewe wakawa na maisha yao, wasifikiri hata kama kuna baba na mama alikuwa anakopa anahangaika wao kufika hapo, wakakusahau. Kwani jiulize, nyie mmezaliwa wangapi? Na wangapi wanawakumbuka wale wazee 100%? Unakuta kuna mwingine mnahangaika naye ni kama sio ndugu yenu, yani mnahangaika, usimtumie baba, yani hayupo, hana mpango. Kwa hiyo wanaambia waefere tuwasomeshe, lakini sisi tujiwekee. Wakitusaidia uzeeni sawa, wasipotusaidia sisi maisha yataendelea, maanake tulishajipanga katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Yes, lazima. Lazima. Na kuna wengine nakwambia utawabeba mpaka kustafu kwako, yaani kinua mgongo na nyewe wapo. Yaani kwa hayo ni maisha. Na ndio maana Mungu anataka tufanye vizuri kwenye nini? Unasema mwalimu unatuonyesha nini? Nilipokuwa naitafuta nikaona kumbe Yesu alitengenezewa mjadala wa kifedha na akaufundisha vizuri sana kwamba fedha tunazozitafuta tutazigawa kwenye maeneo makubwa matatu. Maeneo hayo yote matatu yanahitaji majibu. Sikiliza, serikali yako hii haitapata majibu kama haina hela. Kwa hiyo hata serikali inahitaji hela, si ndio? Kwa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, si ndio? Huko kwa Mungu na kunahitajika hela, na kwenye familia kunahitajika hela. Wengine wanielewa. Ngoja nikuonyeshe mjadala. Fungua Biblia, Marko 12:14. Tena Marko 12:14.
Ngoja nikuonyeshe Yesu alifundisha kitu cha ajabu sana. Ni kitu cha ajabu sana. Marko 12:14. Marko 12:14. Na kama tumefika tunaweza tukasema amen. Marko 12:14 ni somo moja la ajabu sana. Lakini the discussion it was about money. Na nyinyi mnafahamu kwamba katika kitu ambacho kimeitwa majina mengi duniani ni fedha. Si mnajua eh? Si mnajua? Okay. Ukienda kwenye mamlaka za kiserikali, fedha wanaita kwa majina yao, si ndio eh? Kule wanaita kama nini? Utasikia kodi, sema kodi. Hivi akisema kodi ni nini? Eh? Hela eh? Ushuru, tozo. Umeelewa? Yaani wana malugha yao hao ndio mambo ya kiserikali. Wana jinsi wanavyoita hela. Okay. Turudi kwenye masuala ya kifamilia. Huko kwenye familia pia kila shughuli fedha tunaita kwa jina lake. Eh? Tukiwa kwenye daladala fedha tunahitaji nauli eh? Kwa hiyo nauli ni fedha. Haya, huko ukienda shuleni ni nini? Kwenye misiba lakini nini? Kwenye harusi lakini nini? Haya, tumemaliza huko. No, angalia hela inavyotajwa. Okay. Rudi huko kwenye mambo ya kiroho kanisani. Fedha wanaita nini? Ah, kumbe unaelewa ni nini? Fedha. Yaani kila eneo wana jinsi ya kuita. Sasa sadaka ni hela. Ni hela. Na ndio maana Mungu anataka tufanikiwe tuweze kumtolea. Sasa angalia Yesu alivyofundisha. Umefika kitabu cha Marko eh? Okay, Marko 12:14 tusome. Inasemaje? Hata walipofika wapi? Sijakusikia. Hata walipofika walimwambia mwalimu, endelea. Twajua wewe ni mtu wa kweli, endelea. Wala hujali cheo cha mtu, endelea. Kwa maana hutazami sura za watu, endelea. Lakini katika kweli waifundisha neno lako, endelea. Wanasemaje hawa watu? Ehe. Hebu tulia. Hiyo discussion inahusu nini? Angalia jamaa. Yaani siku sema Yesu akasikiliza. Usituambie habari za kiroho. Hapa tuna issue, tuna topic moja hapa ya masuala ya kikodi. Eh? Swali leo ni kodi. Kwanza tunakusifia. Wewe Yesu una tabia ya kuangalia sura ya mtu. Wala uangalii cheo. Wewe kwenye kweli umenyoka. Unasemaje? Hebu tuambie. Ni halali kumpa Kaisari kodi au sio halali? Alafu tuambie leo, tumpe au tusimpe? Kaisari ni kiongozi wa kiserikali. Yaani ni sawasawa kama hapa ningesema hivi, mnasema Mwalimu Edward, ni halali tumpe rais wetu Samia kodi, tumpe au tusimpe? Wewe unasemaje? Ndio alivyokuwa anamuuliza kile kitu. Sasa angalia Yesu alivyokuwa anajibu. Cheki alivyoanza. Anajibu, twende. Ehe. Sikusikia. Sema naye akijua unafiki wao. Ehe. Ehe. Okay, nikuulize. Kwa nini Yesu alikuwa anaona kama ile kuulizwa swala la kodi ni unafiki mkubwa sana? Anasema tena akijua, yaani lile swali limekaa kiunafiki na kuna mtego. Sasa angalia anachowafundisha kwenye kile kitu. Anasemaje? Sijakusikia. Dinari ni jina la pesa yao. Sema dinari. Ni jina Ni kama T-shilling, ni kama paundi, ni kama euro, ni kama dola, si ndio? Ni jina sema bring that money, leta hiyo pesa nione. Endelea kusoma. Ehe. Wakaileta, endelea. Akawaambia, endelea. Ni ya nani sanamu? Endelea. Na anwani, endelea. Ehe. Sijakusikia. Ni ya Kaisari, endelea. Yesu akajibu akawaambia, anawaambiaje? Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Endelea. Wewe umeelewa nini hapa? Okay, take out your money. Toa tu hela yako mfukoni. Sikuchukue hela yako, shika tu hela yako. Alafu tuangalie mafundisho. Yesu anaambia hivi, lete, lete, lete hiyo hela, lete, lete. Ya kwako ina adresi ya nani? Mbona usomi? Wewe toa hata kama toa tu. Ziko mbali. Kuna watu watatolea dolari humu ndani. Haya tushike, Anasemaje? Anasema adresi hiyo ni ya nani? Ya kwetu imeandikwa adresi ni ya nani? Benki Kuu, eh? Benki Kuu ya Tanzania, si ndio? Alafu ina sanamu ya nani? Huyo ya kwake Nyerere, wengine sijui nini, si ndio? Yesu anamwambia leteni hiyo hela. Ina nini? Adresi ya nani? Ya hii adresi ya Kaisari. Picha ya nani? Ya Kaisari. Okay. Sasa sikilizeni, kwenye masuala ya hela haya, nataka niwafundishe kitu. Kwenye hela za Kaisari apewe Kaisari. Kaisari anatakiwa kupewa nini? Kodi zake, si ndio? Akamwambia Kaisari apewe Kaisari, na msilete unafiki, kwa sababu mnajua kabisa hata huyo Kaisari tukizuia kodi zisiende, atakosa majibu ya jinsi ya kuendesha serikali yake, atakosa majibu ya jinsi ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo mnataka kunigombanisha na Kaisari ili Kaisari akose majibu ya kuendesha serikali, aanze kunishughulikia. Ya Kaisari apewe Kaisari kodi zake, mlipe. Maanake hata serikali inahitaji hizo fedha. Alafu na cha pili sasa nawaambia, nawaongezea, na kwenye hiyo hiyo dinari ya Mungu apewe Mungu. Za Mungu hapa ni ngapi? Mbona ngoja? Za Mungu hapa ni zipi? Ni sadaka eh? Okay. Kama na shilingi 5,000 ya Mungu hapa ni ipi? Ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Apewe nani? Sema apewe Mungu. Maana hata kwa Mungu huko kunahitajika majibu. Wataendeshaje usharika? Watafanyaje maendeleo? Yanahitajika fedha na nyingine baki nayo, maanake familia yako na watoto wako nao wanahitaji majibu. Majibu yote yako kwenye hela. Kaisari atapata majibu kutokea kwenye hizo hela, familia yako itapata majibu kutokea kwenye hizo hela, hata vitu vya kimungu watapata majibu kutokana kwenye hizo hela. Na ndio maana Mungu anataka watu wake wafanikiwe siku zote. Unapofanikiwa kifedha, serikali yako inafanikiwa pia. Unapofanikiwa kifedha, familia yako inafanikiwa pia. Unapofanikiwa kifedha, kanisa lako linafanikiwa pia, maana fedha imebeba majibu. Nami nakuombea Mungu akubariki. Kufanikiwa kwako wewe ni kufanikiwa kwa taifa lako, ni kufanikiwa kwa kanisa lako, ni kufanikiwa kwa nyumba yako, katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sasa ole wako ya Mungu usimpe. Na mchungaji kasema hapa, mkalete kwenye kazi ya mikono yenu. Yes. Yes. Ndio maana vijana mjini wanasema tafuta hela. Sasa nini? Tunataka majibu. Sasa mimi nikupe andiko la mwisho afu nikuacha. Uone Mungu anavyotaka ufanikiwe kifedha. Akatoa vitu vitatu vya kushughulikia. Andika vitu vitatu vya kiuchumi ambavyo Mungu anataka watu wake wavifanye. Vitu vitatu. Na hivi vitu vikifanyika vizuri vinatufanya kuwa very strong financially.
Na vimefundishwa kwenye Biblia. Angalia kitabu cha Mithali, nimalizie hivyo vitu vitatu angalau kwa sehemu. Kitabu cha Mithali, Mithali 24:27. Mithali 24:27. Fungua pamoja na mwalimu. Mithali 24:27. Mithali 24:27. Nilikuwa na vitafakari sana hivi vitu. Mithali 24:27. Tumefika? Tumefika familia Msasani? Okay, fika vizuri. Yes, kama Biblia ni ya kwako unaweza ukachomea hivyo vitu uvione vizuri. Angalia Mungu anavyowataka watu wake. Kwa hiyo kufanikiwa kwako kifedha ni jambo la muhimu sana kabisa kabisa, na ufundisha watoto kwako kuelewa. Unajua, nilipokuwa najifunza juu ya elimu ya fedha, nikakuta Biblia imefundisha elimu ya fedha imegawanyika kwenye maeneo makuu manne. Elimu ya fedha, na Biblia inafundisha kabisa. Eneo la kwanza ni elimu ya jinsi ya kuitafuta fedha, si ndio? Jinsi ya kuitafuta fedha, si ndio? Na hili haifundishi vyuo vikuu. Vyuo vikuu haifundishi. Ndio maana ukashangaa unaweza kwenda chuo kikuu na ukapata degree yako nzuri na hela huna. Au mwalimu wako alikufundisha chuo kikuu hapana. Alifundisha chuo kikuu. Kwa ni elimu jinsi ya kuipata fedha. Lakini namba 2 ni jinsi ya kuisimamia fedha, kwa sababu kuipata fedha jambo moja, kujua jinsi ya kuisimamia fedha. Usimamizi wa fedha ukiwa mbovu, unakuta hata familia inashindwa kustawi. Sio kwamba mpate fedha, tatizo kubwa unaweza kwamba ni usimamizi mbovu wa fedha. Ni kweli, aidha kwenye ngazi ya kifamilia au wewe mwenyewe binafsi. Wewe mwenyewe binafsi unaweza natafuta zinapita zinakuja, lakini angalia kiwango cha pesa unachopata na life yako ilivyo is totally different. Nataka nikwambie, kwa sababu kujua kuitafuta jambo moja, kujua jinsi ya kuisimamia ni kitu kingine kabisa, ni elimu nyingine kabisa. Na kitu cha tatu ni hichi, jinsi ya kufanya matumizi mazuri ya fedha yako. Maanake hakuna mtu asiyetumia fedha, ila lengo la kutumia fedha ni nini? Maana kama unatafuta fedha kwa malengo, lazima pia ujue kutumia fedha yako kwa malengo. Kwa ni kitu cha tatu. Lakini cha nne ni jinsi gani ya kufanya uwekezaji wa fedha zetu, kwa sababu your money will never multiply if you don't know how to invest your money. Lazima uje kujua jinsi ya kufanya uwekezaji. Sikiliza, kitakachokubeba kwenye nyakati za kustaafu na uzee wako ni investment ulizozifanya, sio ajira. Ajira inakoma, ajira ina mwisho. Sasa kile ambacho uliwekeza ndio kitakubeba, na ndio maana Mungu anataka watu wake wajue pia kuwekeza. Sema mwalimu atufundisha nini? Angalia kitabu cha Mithali kwa haraka haraka kidogo, labda niishie hapo kwa leo. Fungua Mithali 24:27. Mithali 24:27. Fungua tu vizuri pale. Umefika eh? Aya, hebu tusome hilo andiko vizuri. Tunasema twende ehe. Alafu weka pause. Mwangalie jirani akwambie tengeneza. Anaelewa kutengeneza? Yaani Mungu wako huyo. Unasali unasali, umemaliza? Tengeneza kazi zako huko nje. Kazi ni nini? Kazi ni shughuli yoyote halali ya kukuingizia nini? Sitaki hiyo misamiati yako bwana. Ya, asante baba. Yaani kuna watu wanatumia vipato sio nini. Sema vizuri kabisa. Sema tengeneza shughuli yako uko nje ya kukuingizia fedha, mali, hela. Tena Mungu anasema uko, sema uko nje. Maana yake inawezekana uko ndani sasa ya mfumo, si ndio? Na unafanya kazi kwenye mfumo, niko kwenye ajira, I'm a boss somewhere, it is okay.
Hajasema tafuta ajira, tengeneza. Una akili, umeenda shule, una network za watu, una fursa, tengeneza. Sikiza, ajira yako huwezi kumrithisha mtoto wako, ila kazi zako ulizozitengeneza unaweza kuwarithisha watoto wako, wakaendeleza maono ya baba, wakaendeleza maono ya mama, wakaendeleza miradi ya kifamilia. Umekaa unaona watoto wanavyoendelea, maana ulitengeneza msingi mzuri wa kiuchumi kwenye familia, and your family will never shake kwenye eneo la financial, will never, maana kuna mtu alijenga. Watoto wataanza kusema, "I'm looking for the job, I'm looking for the job, I'm looking for the job, I'm looking for the job." Mungu asema tengeneza, tengeneza. Hichi kitu kitakubeba, kitakufanya hata ukistaafu miradi yako itakubeba, uzee wako unastawi. Na angalia Mungu anavyotaka watu wafanikiwe kihela, akawapa cha pili. Baada ya ile kutengeneza yake, anasema create source of incomes, tengeneza vyanzo vya hela. Mwambie, usituambie hela tu, tengeneza vyanzo vya hela. Hela haiji kwa njia ya maombi. Eti, Mungu naomba hela, nimekuja kuomba hela. Hamna, katengeneze. Neno. Anzisha miradi, anzisha vyanzo vya mapato. Ndio maana hutakiwi kuwa na chanzo kimoja cha fedha. Kikiyumba hicho chanzo, kila kitu kinayumba. Yaani mume wangu tangu ametumbuliwa, ameachishwa kazi, yani analala tu nyumbani, mfukuze katengeneze huko nje. Kulala kusaidii, tunataka majibu.